Robo fainali ya michuano ya CRDB. Muhindi kwema kaka?
Poa poa dadangu, poa poa kabisa, alhamdulillah, poa kabisa.
Uko vizuri? Unaendelea vizuri kabisa. Naona umetupia uzi wa Simba.
Kama kawaida Simba iko kwenye damu kabisa.
Ipo kwenye damu. Bana, tuanze hapo jana kwanza, hongereni mmeenda hatua ya robo fainali ya michuano ya CRDB ambao magoli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji FC. Ulijisikiaje kwanza, kwa sababu dakika 45 za kwanza Simba mlikuwa mmefungwa goli moja, watu wakakatia tamaa, lakini baadaye mkafanya comeback ya kibabe?
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jana tumepata matokeo ya ushindi na kuelekea robo fainali. Lakini Salome, leo na rai yangu kama mwanachama na mshabiki wa Simba kwamba sisi Simba tulikuwa mwenyeji wa mchezo.
Yes, wa mchezo.
Sisi tulikuwa na maamuzi ya kuchagua uwanja. Unajua sisi uwanja wetu wa nyumbani ni Isamuhyo.
Yes.
Sasa kwa Simba ni brandi kubwa, ni taasisi kubwa. Mimi na sababu ya kusema hivi na sababu yake, kwa sababu unajua uwanja wa Sheikh Amri Abeid una mabonde.
Sababu gani Mwindi?
Huo ndio ukweli kwamba una mabonde, mpira hauchezwi ile unavyotaka timu icheze, mpira unadunda. Lakini laiti mpira ungechezwa Isamuhyo, hiyo timu ya Mavunde ambayo tunasema jana hatukucheza na timu moja, tulicheza na timu hizi mbili, Dodoma Jiji na Nyuma Mwiko.
Dodoma Jiji. Mbili. Kwa nini mlicheza na timu mbili?
Dodoma Jiji inaeleweka ni Nyuma Mwiko, Mavunde ni mjumbe katika kamati ya Yanga, Nyuma Mwiko. Kwa hiyo moja kwa moja kitu kiko wazi kwamba Dodoma Jiji ni tawi la Nyuma Mwiko, sawa bana. Kwa hiyo tunakuja katika hiyo mpira kwamba ingekuwa vizuri tungecheza Isamuhyo, hao watu tungewatandika zaidi.
Mna mechi kesho kutwa dhidi ya Fountain na ni huko huko uwanja wa Arusha.
Sawa. Pamoja na hiyo narudia kwamba sisi tunatumia usafiri wa ndege. Unajua sisi tuangalie kwamba penye advantage tunayo wapi, sisi tulikuwa wenyeji eh? Kwa hiyo kama tungecheza Isamuhyo tungewapiga sana hao watu kutokana, yani hazijatosha hao watu tungewakumuta hata 6-7 kama tungecheza Isamuhyo.
Tatu hazijatosha?
Ndio maana nasema kama tukiwa na advantage ya kuwa na uwanja wa nyumbani tuchezee kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Ndio maana yangu kwa kifupi.
Nimekuelewa.
Yeah.
Lakini performance ya timu yako kwa ujumla umeionaje? Kwa sababu tumeshuhudia hivi karibuni mmetoka kutoa sare na Azam FC, mkatoa dhidi ya TRA, mkabana mbavu. Hiyo ni kwenye ligi kuu, lakini hapo jana mmeweza kupata ushindi mnono mabao 3-1.
Umeniuliza swala zuri sana. Unajua Salome, ndio hiyo mimi huwa kila siku naongea kwamba katika uchezaji au katika kuleta matokeo tuwe na consistency, yani tuwe na mwendelezo, tuwe na mwendelezo ule ule, sio mechi moja tuna perform tunacheza vizuri afu mechi inayofuata tuna drop.
Mwendelezo.
Hiyo Simba sisi hatutaki. Sisi tunataka ule mwendelezo uwepo, kwamba tuwe tunashinda muda wote. Sawa, timu mpira una matokeo matatu, lakini kutokana na ugumu wa ligi yetu, kutokana na ushindani ambao upo, ndio maana inatakiwa tuwe na mwendelezo.
Yes.
Sio mechi moja una drop, mechi moja unaonyesha performance, hiyo inakuwa ngumu sana.
Performance.
Unajua wakati mwingine Salome, niwe mkweli leo, mimi binafsi Simba inapocheza roho inakuwa juu, roho inakuwa juu.
Juu.
Yaani unajua Simba kama Simba tunapenda dakika 15, dakika 20 tumeshapata matokeo ili tunatulia, lakini tunakuwa na pressure. Kwa mfano mechi ya jana dakika pressure juu mpaka dakika 90.
Pressure juu.
Eh? Kwa sababu gani? Leo dakika 10 tu tumefungwa Salome.
Mmefungwa, yes.
Eh? Sasa hapo kuna kazi ya kurudisha na kufunga goli la pili, kwa sababu hii ni mtoano. Eh? Lazima matokeo yapatikane. Ndio hiyo tunasema kwamba tuwe na mwendelezo.
Hicho mimi naomba sana.
Eneo la ushambuliaji la Simba limekuwa kama changamoto. Mechi za nyuma tumeshuhudia nafasi nyingi zinatengenezwa ila umaliziaji umekuwa ni tatizo. Hapo jana Selemani Mwalimu ambaye watu walikuwa wanaona kama hatoshi hivi karibuni, jana amefunga magoli mawili. Umeona eneo lenu la ushambuliaji limeanza kuimarika?
Unajua Selemani Mwalimu ni striker mzuri. Niliongea hilo Salome baada ya mechi ya Azam kwamba Selemani Mwalimu ni striker mzuri, ila anakosa umakini. Anakosa umakini.
Umakini.
Lakini ni striker ambaye sisi tunamtegemea. Ni striker ni mzuri, anajituma na anajiposition vizuri. Huo ndio kweli. Lakini kilichokuwa kinamuumiza ni kwamba umaliziaji ulikuwa hana umakini. Lakini hicho kilio chetu yeye amekisikiliza. Tulimwambia bana uwe makini katika umaliziaji. Ndio hicho alichofanya jana, kwamba jana alivyopata chances zote alizicreate na kuzitumia.
Amekifanya.
Kwa hiyo mimi namkubali.
Na ndio mnachokihitaji wana Simba.
Ndio hicho sisi tunachohitaji, kwamba awe makini katika umaliziaji. Unajua sasa hivi Salome yule ndio striker tunamtegemea. Hatuna striker mwingine. Kwa hiyo sisi wote tunamtegemea yeye kwamba atuletee matokeo. Na jana nampa hongera yake kwamba amefanya anachotakiwa kukifanya sana kabisa.
Na mlichokuwa mnakihitaji wana Simba.
Ndio
Tuende kwa golikipa Tanja Kasali. Kelele zimekuwa nyingi kwa mashabiki wa Simba kuona kwamba wameanza kumisi Musa Pinpin Camara, kuona kwamba ana makosa mengi ambayo yanaweza kuigharimu timu. Hapo jana pia ananyoshewa kidole, lakini pia makosa ya mechi za nyuma. Unazungumzaje performance ya golikipa Kasali?
unajua Salome, mimi sipepesi macho. Mimi niko straight kwamba Kasali anafanya makosa mengi sana, hasa katika mipira ya close range shots, mipira mirefu ambayo inakuwa direct. Anafanya makosa sana, anashindwa kwanza kujiposition yeye mwenyewe. Wakati hizo free kick au nini mipira ya mbali zikipigwa, Salome anakuwa mbali na lango lake. Yani anakuwa mbele sana. Unajua wakati free kick inapopigwa inatakiwa kwamba abani na posti acheze, yani kwenye ule mstari wa goli. Sasa anakuwa mbali, hicho ndio kinamkosti. Ndio maana mimi wakati mwingine nasema mimi namuona Abeli ni mzuri kuliko Kasali.
Abeli ni mzuri
Abeli ni mzuri kuliko Kasali. Abeli anajiposition vizuri. Huyu katika free kicks ndo anatuletea shida, na hii sio jana mara kwanza. Imeshatokea na Pamba Jiji tulivyocheza nao. Kwa hiyo kosa hii anajirudia. Kwa hiyo inachotokea kwamba yeye inatakiwa ajiposition, asikae mbele ya lango zaidi. Laiti kama jana angebana posti, ule, alikuwa na uwezo kupunch ule mpira na kutoa.
ule mpira.
Ilikuwa kitu wazi kabisa. Lakini kutokana na kosa yake imegharimu timu.
Kwa hiyo we pia uko ni mmoja wa watu ambao wanatamani kumshuhudia Pinpin Camara akirejea, kwa sababu tunafahamu bado yuko Tanzania na bado anafanya mazoezi na klabu ya Simba, sema tu kwenye ule mfumo bado hayumo.
Pinpin Camara mimi namkubali. Ana foot, unajua hiyo nimesahau kukuambia kwamba Kasali hata footwork hana. Kasali hata footwork hana. Juzi mechi na Azam tulivyocheza nao alifanya makosa mengi sana katika footwork. Kwa hiyo mimi Pinpin Camara yuko vizuri kwa kupunch zile kama hizi set pieces pamoja na footwork ni perfect kabisa, namkubali
Turejee kwenye ligi na nafasi yenu namna mlivyo pamoja na wapinzani wenu. Mnazidiwa alama 8 hivi sasa, nyie mkiwa na mchezo mmoja mkononi. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana kukata tamaa kwenye ubingwa mapema kabisa sasa hivi kwenye ligi, ikionekana kwamba sasa hivi nani atamzuia Young Africans. Wewe mtazamo wako ukoje kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Unaona nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu mnayo?
kwa 101% tunayo Salome. Unajua timu tulizocheza 101 imezidi, kwa sababu nakueleza hivyo.
101. Yaani imezidi.
Leo sisi tumeshacheza na timu ngumu ambazo zinatukabia, zinatukamia, lakini hao hao nyuma mwiko bado wanatakiwa wacheze nazo. Kuna Azam, kuna TRA bado wanawasubiri. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba nyuma mwiko itadondosha alama, tuna uhakika, yani tutamkuta. Alafu nasema kitu kimoja, mimi natafuta alama tatu tu nipishane naye.
Alama tatu tu.
Alama 5.
Ngwale, unanisikia hapo ndugu yangu? Alama tatu tu mimi nataka nipishane naye ili nikutane naye, nimalizane naye yeye mwenyewe huyo huyo.
Malizane dakika za mwisho.
Yaani unajua Salome, imetokea hayo tuyaache kwa sababu kuna mambo mengi, kuna mambo mengi hiyo haitarudia.
Msimu uliopita mlishindwa mbele yake, mlitakiwa mshinde tu. Historia zinajirudia.
Kwa sababu gani? Sasa hivi Salome, niwe mkweli kwamba kweli usajili wa dirisha dogo imelipa sana.
Na unaukubali sana.
Usajili uliofanyika dirisha dogo kweli inatuletea matokeo na kweli wachezaji wanajituma. Unajua mimi huwa kila siku naongea kwamba wachezaji wajitume, na kweli sasa hivi tunaona timu inajituma. Ndio hiyo nasema kwamba huo uwe mwendelezo. Narudia kwamba huo uwe mwendelezo, sio mechi moja unajituma unacheza afu mechi ya pili una drop. Hiyo sisi hatutaki. Sisi tunaomba wachezaji wangu na benchi la ufundi na watumia ujumbe kwamba tuwe na mwendelezo, mechi zote ziwe finali.
Mechi zote ziwe fainali.
Yeah.
Na alisema Ally Kamwe kwamba sasa hivi Young Africans wamejipata, hakuna wa kuwazuia, na akatoa tahadhari kabisa kwenye mchezo wenu wa marejeano wa dabi, akasema nyie ndo mtachagua kwa sababu nyie ndo wenyeji, muwapeleke popote, lakini pia referee mchague nyewe wenyewe, hata kama akiwa Ahmed Ally, wakiwa wanamaanisha kwamba Simba hamtaweza tena kuizuia Young Africans.
Sasa mimi nasema hivi, yes, amesema referee awachague, tuchague sisi.
Nyie wenyewe mchague.
Sasa sisi tunataka uwanja, hiyo mechi ya marudiano uwanja wachague wao. Huo ujumbe namtumia nani huyu Ally Kamwe kwamba nie chagueni uwanja mnaotaka kucheza, sisi tuko tayari.
Ally Kamwe,
Nie uwanja mnaotaka mchague, sisi tuko tayari, pamoja na sisi ni wenyeji, sisi tuko tayari kucheza.
mko tayari kucheza uwanja wote?
Hata wakitupeleka tena Zanzibar tutaenda, sehemu kokote tutaenda, lakini tutawapiga tu safari hii,
Kwa mnawapa nafasi wao wenyewe wachague uwanja.
tutawapiga tu, tutawapiga Salome safari hii. Wasikatae goli tu, wasikatae tu goli, wasikatae goli.
Kumbe usikatae goli. Sasa ndio maana umeambiwa mchague referee wenu wenyewe.
Sisi refari tunaiachia bodi ya ligi, yeye ndio mwenye mamlaka. Sisi sio, unajua Salome, unaponiambia kwamba sisi tuchague refari, wao wameshazoea, kwa sababu wao wenyewe wanafanya hicho. Ndio maana wanatuambia sisi sasa bana, na niye mchague refa, wao wanachagua.
Wao wanachagua.
Ndio hayo matokeo tunayaona wakati tunacheza nao. Lakini sisi tunawaambia hata kama refari wanataka kuwachague wachague, na uwanja wachague wao.
Wao wenyewe.
Yaani kila kitu wafanye wao wanavyotaka.
Muhindi, kuna swali moja hapa nataka tuzungumze. Ni katika kikosi cha mnyama Simba, unaona ni kweli kabisa anamisi wanamkosa Jonathan Sowah, pengo la Jonathan Sowah linaonekana?
Mimi sioni. Mimi upande, unajua Ngwale, leo nidhamu ni kila kitu. Nidhamu, mimi kwa hilo nawapongeza sana viongozi wangu.
Unawapongeza kwa matoa,
Nawapongeza sana. Kwa sababu kitu cha kwanza katika timu ni nidhamu. Kama huna nidhamu huna chochote.
hata kama ni mchezaji mkubwa kiasi gani.
Kama huna nidhamu, hata kama kiasi gani, hata kama alikuwa anatuletea matokeo, kama alikuwa anatufelisha, hayajalishi. Sisi tunataka mtu awe na nidhamu, awe anaipigania nembo ya Simba, lakini sio mchezaji ambaye unamwona kabisa kwamba analeta usaliti kama ametumwa kuihujumu Simba. Hatutaki. Yeah.
Kwa katika hilo unaungana na viongozi 100%.
100% kwamba wako sahihi kabisa na uamuzi uliochukuliwa ni sahihi.
Wako sawa.
Leo Ngwale tukisema huyu Sowah, bila Sowah matokeo tunapata.
Bila Sowah matokeo.
Leo nimeongea na hapo Salome kwamba sisi mwalimu tunamwamini, inachotakiwa tu kwamba awe makini katika umalizaji basi, na hicho alichofanya jana. Kwa hiyo mwalimu mimi moja kwa moja namwamini, anatutosheleza.
Kwa kufunga jana goli mbili ni kama mazibu midomo baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanamlalamikia sana.
Mimi binafsi sijamlalamikia, lakini wale waliomlalamikia ni kosa, kwa sababu leo sisi hatuwezi kumtoa nje ya mchezo.
Lakini walikuwa sio kumkumbusha majukumu yake.
Majukumu unamkumbusha, kwa mfano Salome, majukumu unamkumbusha mchezaji kwa kumwambia kwamba bwana, unafanya tatizo ni hilo kwako, jirekebishe hilo, lakini sio kumkondem, hiyo ni mbaya eh? Sio kwa kumshtumu tunasema, lakini ukimwambia kwamba ne, kwa mfano leo Kasali, nimesema ukweli kwamba Kasali alitukosa kwenye goli ile moja ya jana, lakini sio kwamba namwambia kwamba uchezi vizuri, no. Eh? Kwa hiyo katika namna ya ukosoaji sasa unamkosoa kwa kumkumbushia majukumu yake.
Kuna namna ya ukosoaji.
Ndio hicho tulichofanya, tumemkumbushia majukumu yake na jana katekeleza.
Kajua umuhimu wake.
Sawa sawa.
Yeah.
Chochote cha kumalizia Muhindi? Chochote cha kumalizia ambacho unatamani kushare na mashabiki wa Simba, viongozi?
Cha kumalizia labda mimi umeniuliza vizuri. Unajua Salome, mimi tu nawaomba washabiki wangu na wanachama wangu kwamba tuache taharuki. Tuache hizi taharuki. Unajua taharuki sasa hivi ni kubwa sana kati ya Jayrutty na Mo. Unajua Salome, Mo Magori mimi namshukuru sana na nimemuelewa sana, amejitokeza na hiyo kitu akifanye kila mwezi kama inawezekana. Unajua kitu kama hiki mtu akijitokeza, Salome, sisi wanachama na washabiki tunapata kujua kinachoendelea kwenye klabu, tunakuwa na updates eh? Kwa hiyo mimi namuomba upande mwingine pia Magori kwamba kitu hicho kitendo alichokifanya majuzi kujitokeza na vyombo vya habari akiendeleze, iwe kila hata mwezi mara moja, ili sisi wanachama na washabiki tujue kinachoendelea kwenye klabu na tumekwama wapi. Na alichoongea kwamba tusilete taharuki, unajua akaongea ukweli Salome kwamba leo Jayrutty ni mzabuni wa jezi, Mo ni mwekezaji. Leo watu wasilete taharuki kwamba leo Jayrutty leo Magori alivyojitokeza akaongea vile, akina Dr. Mo au na nini wakaanza kumshtumu na kumwambia kwamba bana Jayrutty si hivi hivi hivi. Jayrutty hana timu Salome, Jayrutty hana timu.
Yes.
Ni mzabuni.
Unajua Ngwale, mchezaji yoyote anayesajiliwa ni jukumu la Mo Dewji kwanza kama mwekezaji. Na kama Mo anasajili, hatuwezi kumsema ile yule mchezaji ni wa Mo, ile yule mchezaji ni wa klabu ya Simba, sio wa Mo au wa Jayrutty. Sasa tunapokosea, tunapotoa kauli kwamba huyu Loemba ni mchezaji wa Jayrutty, mkataba wameingia kwamba kwenye mkataba inasema Salome kwamba yeye ajitokeze au ajichangie bilioni 1 kwa mwaka kwa ajili ya uwanja kwa mfano.
Mchezaji
Sasa ule sio kusema kwamba yeye ni mwekezaji wa uwanja atajenga uwanja, hapo tunakosea. Kwa hiyo tuachane na hizi taharuki, tusigombane wenyewe kwa wenyewe.
hicho ndio cha msingi.
Tusigombane wenyewe kwa wenyewe. Hiyo kitu ni baya. Huu ndio ujumbe wangu